Katika uzinduzi wa mradi wa uchumi wa bluu na udhibiti uvuvi haramu kusini magharibi mwa bahari ya Hindi, ambapo mradi huo unaohusisha nchi tano: Tanzania, Kenya, Msumbiji, Madagaskar na Afrika ya Kusini. Hatimaye mratibu wa miradi ya WWF Pwani na Bara, Dr. Modesta Medad amesema kuwa lengo la mradi huo ni kusaidia serikali katika uandaji sera na mkakati juu ya uchumi wa bluu pamoja na uvuvi haramu.
Zindua mradi ambao utafanya kazi maeneo ya pwani na bahari. Ni moja ya miradi ambayo inatekelezwa katika nchi tano, na lengo kubwa hasa la mradi huu ni kuja kusaidia serikali na wadau wa Tanzania katika kuandaa sera, mikakati inayohusu uchumi wa bluu. Ni mradi unaokwenda mpaka mwaka wa 2025 na tunajua kwamba Tanzania bado hatuna mkakati unaokwenda kutuongoza katika kutekeleza masuala ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo sisi WWF tukishirikiana na shirika la Tuna Alliance. Tuna Alliance ni asasi isiyokuwa ya kiserikali ambayo iko hapa Tanzania. Tumeshirikiana katika kutekeleza huo mradi kwa kuzihusisha serikali.
Aidha, Dr. Modesta Medad amesema kuwa watashirikiana na serikali katika utoaji wa elimu kwa Watanzania kuhusiana na uchumi wa bluu.
Tumeandaa pia fungu kubwa sana kwa ajili ya utoaji wa elimu, na ndio maana tumefanya kazi pamoja na hii Tuna Alliance ili kuweza kupanua wigo wa utoaji wa elimu, na pamoja na serikali yenyewe. Tutafanya kazi pia na watendaji wa serikali katika kuhakikisha kwamba watu wanaielewa kabisa dhana ya uchumi wa bluu. Hilo ni muhimu sana kulielewa, kwa sababu watu wengi wanasema kwamba uchumi wa bluu ni nini? Uchumi wa bluu tunauishi hadi sasa hivi, isipokuwa tu sasa linatiliwa mkazo zaidi na tuweze kutekeleza vizuri zaidi kwa mpangilio mzuri zaidi, kwa sababu rasilimali hizi tulikuwa nazo, sekta hizi tulikuwa nazo, isipokuwa sasa limekuja jambo la msisitizo zaidi kuhakikisha kwamba uchumi wa bluu unazingatiwa na unafuata. Na uchumi wa bluu una mambo mawili ya kuangalia: uchumi na uhifadhi, kwa sababu bila kuzitunza rasilimali uchumi utapatikanaje? Kwa hiyo inabidi utunze rasilimali zako ili ziweze kujizalisha, ili watu wawekeze sasa na hata vizazi vijavyo.
Kwa upande wake, Winfried Haule, katibu mtendaji wa asasi isiyokuwa ya kiserikali ya Muungano wa Kitaifa wa Uvuvi, amesema kuwa mradi huo utakuwa na tija.
Nyingine ni kwa tunataka kupitia programu hii tuweze kudhibiti kwa kiwango cha juu uvuvi haramu, hasa ule ambao unaendeshwa na mataifa ya nje. Wanavua samaki, wanatoroka, hatuna data zao, hatuna nini. Lakini ya pili nyingine tena tunataka tuwe na mfumo wa uchumi wa kibluu ambao utachukua masuala au utajumuisha masuala ya kijinsia pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.